TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kwanza hilo atakuchekesha, akutekenye, atakutizama, kumbe na hapa una kakovu. Ndio wenyewe ameishi hemo, ni saa usenema, ni saa television. Hawana haya. Tangu ekoli masomo ya primary, ukija kumwoa ni universite. Tangu ekoli ya msingi, chuo cha msingi, alikuwa anaonekana mwanaume, anakaa kupreyo na mabaraza ya wanaume, anajua kucheka na wanaume, yuko masenema ya uchi ya Kihindi, mkopi, hana hata haya. Harusi zetu nyingi wanakuelezeni zinatutia aibu. Watu wanapanda na kamikro kule na ile nani cameraman wanapanda naye. Bibi Zainabu, unakubali kuolewa na Bwana Hashim? Naam, nimekubali. Mabinti wakati wa Mtume, Mtume anasema binti kukubali kwake ni kulia. Ikhwatul a'izza, ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayri nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Hadha makanu shahid. Aya imeanzia kule, lakini fasi penye ushahidi wa hutuba yetu ya leo ni hii: wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Hatukupenda kuanzia sehemu katikati ya aya, tulipenda tuisome aya yote, hatupendi kuchomoa aya. Kiadabu sio vizuri. Mtu anaweza kuitafuta aya umeisoma akaikosa, lakini nataka ulete aya mwanzo. Wale mashia ndio wanapenda kufanya kila matadrij, wanachomoa ka sehemu kipande cha aya, kama alivyosomoa aya ndefu waqarna fi buyutikunna, wakaichomoa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahli albayt. Vitabu vyao wanaziaga hapo hapo, innama yuridu Allah, na aya inaanzia kule ni ndefu, unaweza kuitafuta mkorani usiipati kama ukuhifadhi Qur'an, sababu alichukua sehemu ya mwisho ya aya, na aya nyingi vitabu vyao ndivyo walivyovichukua. Kama wewe sio msomi mzuri huwezi kuipata aya. Wanachukua aya nyingine ile walmuhsanat, wakachomoa akasema famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna. Hii ni mipangilio yao ya kiujanja ujanja, wanaacha maneno ya huku mwanzo wa aya na huku ya mwisho ili yasiwasuti, sababu Qur'an aya zake zinaoana zinakubaliana. Sasa sisi ala sunna wal jamaa sio hivyo. Aya hii Waislamu kila mara katika mahfali nyingi za walima huwa anapenda kuwakumbusha Waislamu kuhusu sababu ya kuteremka aya hii. Aya hii iliteremka wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa binti ya shangazi lake ambaye anaitwa Zainabu binti Jahsh. Alifanya walima kubwa sana ya kondoo mzima. Kabla ya walima hii ya kumwoa Zainab, walima za wake zake wengine kwa kufanya walima ndogo ndogo za tende, nyama, vitu, walima ndogo ndogo. Lakini siku hiyo, kwa sababu aya hii ilikuwa ni ushinde, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaozwa na Mola wake kutoka juu ya mbingu saba. Ndiyo alimuoza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti ya shangazi lake Zainabu binti Jahsh. Nikakuelezeni kwamba katika mansab, daraja za Bibi Zainab, alikuwa akijigamba mbele ya wake wa Mtume, anasema mwe wote mmeozwa na wazazi wenu, lakini mimi nimeozwa na Mwenyezi Mungu juu ya mbingu saba. Nikasema mafasi ya ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu ndio alimuoza Mtume Zainabu binti Jahshi ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, wakati Zaidi alipotoshoka hana haja tena Bibi Zainabu wakaachana, tulikuoza naye wewe. Hii ni aya ya Qur'ani. Mungu anamwambia Mtume kwamba tulikuoza naye wewe Zainabu binti Jahsh. Ikatosha ikwa kwa Zainabu ni daraja katika wakeze Mtume, ni cheo katika wake zake Mtume. Yeye walii wake alikuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kwa hivyo akafanya walima kubwa sana ya kondoo mzima. Nikakuelezeni kwamba hili ndio jambo Mwenyezi Mungu alitayarisha kabla ya walima hii. Ndugu zangu Waislamu, ya Zainabu binti Jahshi, walikuwa maswahaba wana ada ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama asubuhi, kama nyumbani kwao kuja kwa Mtume asubuhi, wanaikaa wanatumia futari ya asubuhi kwa Mtume, wanabaki hapo kwa Mtume baada ya futari Wanafungua milango ya mazungumzo, wanazungumza mpaka dhuhuri. Watu waende wakaemee, warudi, wako hapo hapo. Wale taimu ya mchana ndio waende, kama alikuwa ameshazoea hiyo ada. Na ile siku ya walima pia wakajua ndio mazoea yao, wakabaki zao hapo hapo baada ya walima. Kumbe ndio Mwenyezi Mungu alitaka aliondoe jambo hili ambalo sio ada nzuri, kukaa nyumbani kwa mtu muda mrefu, watu wake hawapati wasawa kuingia na kutoka, ni uzito. Na Mtume tabia yake alikuwa na haya kuliko kigoli. Mwanamwando mara ya kwanza anaolewa yumo kwenye pazia na mume wake. Na Mtume tabia yake alikuwa na haya kuliko kigoli. Mwanamwando mara ya kwanza anaolewa yumo kwenye pazia na mume wake. Kigoli, nasema vigoli wale wa zamani, sisemi hao wa leo. Hao wa leo hapana. Kwanza hilo atakuchekesha, akutekenye, atakutizama, kumbe na hapa una kakovu. Ndio wenyewe ameishi hemo, ni saa usenema, ni saa television. Hawana haya. Tangu ekoli masomo ya primaire, ukija kumwoa ni universite. Tangu ekoli ya msingi, chuo cha msingi, alikuwa anaonekana mwanaume, anakaa kupreyo na mabaraza ya wanaume, anajua kucheka na wanaume, yuko masenema ya uchi ya Kihindi, mkopi, hana hata haya. Harusi zetu nyingi wanakuelezeni zinatutia aibu. Watu wanapanda na kamikro kule na ile nani cameraman wanapanda naye. Bibi Zainabu, unakubali kuolewa na Bwana Hashim? Naam, nimekubali. Mabinti wakati wa Mtume, Mtume anasema binti kukubali kwake ni kulia. Kwa make binti amelelewa kidini, ajenda kurandevu kuchumba cha mwanaume, anamwokopa mwanaume ile siku ya kuolewa. Allahu Akbar. Huwa na haya ya ajabu. Ndio mara yako ya kwanza kukutana mwanaume mahala pasiri. Sasa huyu aliyeishi na mwanaume mahala pasiri, utamuoa huyu shekhe Kisoromandandura huyu? Inna lillah. Basi Mtume anasema kigori kukubali kwake ni kulia. Waleo hawaliagi shekhe, alishazoea. Wale wanamuuliza unakubali? Nimekubali. Na watu waleo wana bidaa nyingi, wanamwambia mara pili, umekubali? Na yeye nimekubali. Umekubali mara tatu, yani ni Waislamu, mara moja inatosha. Na muoaji wanamfanya wana vitu vyao tu, shekhe yuko pale hawaogopi. Bwana fulani, umekubali kuoa? Nimekuoza binti wangu, unakubali? Nimekubali. Umekubali? Nini kusisitiza? Mara moja inatosha. Tayib. Sasa mabinti wote waliolewa kidini, kamuowe wakamuulize kule, huwa analia kuona anasema nimepata mke kweli. Lakini ukimsikia antongoa ka sauti anaremba, nimekubali, ujue ni kisoromandandura huyo, alishavunja rekodi. Sijui tuoe wapi leo, masenema mji mzima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Bibi Zainabu binti Jahshi na yeye lazima ahudhurie kuwalima. Walima zenu sio kwa muhudhurii, na wakihudhuria waliko kule kuetashe mwe mko chini, wanapiga kelele ni ajabu. Wahuni wahuni watupu ndio wamepewa kadi. Acha na mimi nikale wali, wenyewe waswali ndio wamepewa kadi, wanapiga kelele kule mpaka shekha antomaliza na mikro huku, hawasikii wala hawana habari, watashtukia tu saa kunawisha. Bibi harusi lazima na yeye aje aelekezwe au siwe na yeye. Akawa katika ile walima na yeye mke wa Mtume yuko Zainabu binti Jahsh. Wale jamaa wakajua ni ada yetu. Baada ya kutumia walima yao wakaendelea wanajizungumzia kama ada yao. Mtume akamtazama bibi harusi, kisha choka saa 7 na zaidi baada ya walima, Akageukia kwenye ukuta hivi kwa kuona wanaume baki wako hapa, asilali, pengine ukondo utamdondoka au alale mdomo wazi, anaona haya wanaume baki. Akageukia kwenye ukuta hivi, Mtume akamtizama mke wake, akaona amechoka kweli, anahitaji akapumzike. Na yeye kwa haya yake kuliko kigori mwanamwali hawezi kuambia simameni. Alikuwa na haya sana Mtume. Akasimama tu kuonesha kwa ishara, akaingia katika baadhi ya vyumba vyake. Anas alikuwa ni sahaba na mtumishi wa Mtume. Anas alipokea hadithi nyingi katika maswahaba, sababu yeye alikuwa na Mtume msikitini wakati wa darasa, na alikuwa na Mtume msikitini nyumbani kwake. Alimtumikia Mtume bwana Anas miaka 10 ya muhla wa Mtume kuwa katika mji wa Madina. Anas, Mtume anaposimama lazima amfate. Anajua Mtume atahitaji baadhi ya shughuli, amtume. Akamfata Anas kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika kwenye mlango, kwenye pazia ya chumbani, Anas yuko nyuma yake. Mtume baada ya kuingia akateremsha pazia. E maswahaba, e Mwenyezi Mungu, wale Waislamu malezi ya maswahaba hawezi kupata haya malezi na wanakimbia mafunzo ya dini, madarasa kwao polisi. Waislamu hatuwezi kuwa umma bora kama hatujifunzi dini yetu. Vikao vya elimu ni muhimu sana. Waislamu wengi kuvipuuza, ndiyo maana hali ya Uislamu imefikia katika kuzorota kama hivi tulivyo leo. Allahu Akbar. Ingelikuwa ni mtu mmoja chale wako au mwanafunzi wa shekhe akufate kule uteremshe pazia, atarudi aje kukritike kwenzake. Ehe, sasa ndio nini najirudilia, namfuata kule nikamsaidia, nateremsha pazia. Anas alipoona Mtume ateremsha pazia akabaki pale pale anasubiri. Akamsikia Mtume nyuma ya pazia kwa na nguruma. Alikuwa bwana Mtume anakutana na Jibril anapata shida kweli, analetewa maneno mazito, maneno ya ufunuo kutoka kwa Mola wake. Akamwona Anas Mtume anafunua ile pazia tena, jasho inamtoka kwa kutana na wahi, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, we Mtume, hakika sisi tutakuteremshia maneno mazito. Allahu akbar. Akamwona Mtume anaelekea kule kwenye wamekaa maswahaba barazani kwenye walima. Anas akamfata Mtume nyuma. Alipofika Mtume akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru ghayr. Mtume akasema aya tunafuata kwa sababu ni ndefu, tufikie kwenye makani shahidi fasi ya khutba. Naam, enyi mlioamini, nikaeleza Uislamu kwamba hizo aya zikija lazima baada enyi mlioamini ije amri au katazo. Ni aya za taujihat, aya za maelekezo ndani ya Qur'an. Zimo ndani ya Qur'ani ni zaidi ya aya 88 Qur'ani nzima. Tayib, enyi mlioamini, msiingii katika majumba ya Bwana Mtume isipokuwa mkipewa idhini, mtapoalika kwenye chakula walima. Mkialikwa kwenye walima itikeni, sio kungojea chakula kikaemelewe mpaka kije kupikwa mwe mko hapo hapo. Mkialikwa kwenye walima kwa Mtume ingieni. Fa idha ta'imtum fantashiru, baada kumaliza kula tawanyikeni, sio ghairi mustahnisina alhadisi, msikapo kuongonga mazungumzo haya haya yanakuja haya, hapana. Wakaambiwa sasa hukumu yake, inna dhalikum kana yu'dhi nabiyya, jambo hilo lilikuwa likimuudhi bwana Mtume. Mtume fayastahi minkum, anaona haya ukuambieni ondokeni. Wallahu la yastahi min alhaqi, wala Mwenyezi Mungu aone haya kueleza haki, ndio anakuelezeni sasa. Sambaeni baada ya walima tawanyikeni.
Hata ikiwa msikitini tawanyikeni. Utaona watu wakula mawalima msikitini wanekapo wanafungua mazungumzo sijui ya Champions League nini, mpaka wale wanakuja msikitini waandazi kuja kuadhini, bado mawali angali msikitini, wanashinda kutoa vitambaa sababu watu angaliki na mazungumzo. Na weni muondoke, wakunje vitambaa mlivyolia, wasafishe msikiti, watu waje kuswali, wasiharibu nguo zao na ubwabwa. Na Mwenyezi Mungu aone haya ukwambieni, anasema tawanyikeni. Maswahaba hapo hapo Waislamu, baada ya kumaliza hiyo walima na kusomewa hiyo aya, muda punde huyo anatoka vu vu vu, pakabakia nyumbani kwa Mtume hakuna mtu tena. Tayib, ikaja sasa hukumu inaanzia kwa wake waliotaharika, wakeze Mtume. Hawa ndio kiigizo kwa Waislamu wengine. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mkitaka kuwauliza wakeze Mtume shida zenu, waulizeni nyuma ya pazia. Kama wake wa Mtume tuwaulize nyuma ya pazia, mke wangu na wako, wao ndio ashaddu adabu fil buyut. Adabu za ndani ya majumba siku hizi zimepotea kwa Waislamu wengi sana. Ukijitahidi kufata adabu kidogo, basi wewe watakuchukia watu wote, wataona kama hakuna mwenye tabia mbaya kama wewe, haupendi watu wakutembelee. Leo unaingia manyumba unaona haya, mke wa Muislamu yeye ndiyo katebo kayorifu. Hali yoyote anayekaa uani kwake na kikanzu cha bubu na kabluze kama kamba sina kilema, wanaingia watu wote nasikia karibuni, hamjambo, na yuko naregeza na ulimi. Maskini mama yule ndio anatoka sasa Waswahili, mama mke wa fulani mtesi, mama anawapokea wageni, ya atawapokea wageni kuliko wakeze Mtume. Huyu yeye mwe Waislamu mnaona mazuri kuliko mazuri ya dini. Utakuja wakati wenye kushikamana na dini watapata uzito kama wenye kushika makaa ya moto. Ndio ule wakati Mtume alisema leo, umwe mwanamke mwenye anashika dini watu wote watakulani, utakuwa na maadui watu wote. Na mke wa fulani baba atakaje uende kwake, anakununia anafikiri unakuja kula, si uchoyo, mimi sina kulaga kwangu. Hapana. Mtapouliza wakeze Mtume shida zenu, waulizeni nyuma ya pazia. Wa idha sa'al, hata wenyewe ndio karabu kidogo wanasikia. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mtapouliza shida zenu waulizeni nyuma ya pazia. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Sikia hikma ya Uislamu, sheria safi, samaha, kwa sababu hilo jambo ndiyo takaso kwenu nyinyi na takaso kwao. Allahu akbar. Ila ya kuuliza nyuma ya pazia, ili usalimike na fitna za ule mwanamke na ule mwanamke asalimike na fitna zako. Uislamu umemzuia mwanamke na mwanaume. Mwanamume anaweza kumuona mwanamke bila stara akavutiwa na sehemu zake fulani za mwili wake. Wanawake wana sehemu nyingi za kutisha. Macho yake anaweza kukuvutia, shingo lake likakuvutia, hata sikio lake, pua lake likakuvutia, nyusi zake tu zikakuvutia, rangi ya mwili wake ikakuvutia. Hasa mwanamke mwenyewe anavaa kila mara niqab na jilbab, akitoa hivyo afikiri ni Mwarabu. Sasa wewe una imani gani ndugu yangu wewe ukaikae naye kwa namtizama kuhusu ule mwanamke namuonaga tu na majilbabe, kumbe ni mzuri hivi. Tayari huyo ni uchafu katika roho yako. Ukishamwona maumbile yake akikuvutia wewe, utaanza kufanya kampeni na mipango. Ndio maana msava mmoja wa Sudan Akasema Waafrika wengi hakuna wasavaa kwa sababu akili zao zinashughulishwa na vitu vingi, hawaishi kidini. We niambie, kama uko hafidh unafanyaga memoir, uende ukaingie kwa mtu mke wake umeshamuona, umevutiwa na uzuri wake, utashinda siku nzima uko napanga mipango, anatembeleaga wapi, sijui nitampata aje nini. Wewe pa kufikiri mambo yangine ya usavaa, unafikiri we utampata mwanamke. Tizameni vijana wengi wa Kiislamu hapa, kwa nini hawahifadhi Qur'ani? Wana mipango kwenda Kanyosha kutafuta wanawake, uende Kamenge kutafuta wanawake, wako mabisubi ya nyumba humu Mubuyenzi kwetu, unatoka Laishai, vijana msema pale kwa mabeto ya CGM pale, iko na rendezvous na mgoja fia atoke kwao, na masikio bamboja mtihani wa simu. Tuna mlango wa simu tutauzungumzia inshallah. Najua utachonganisha manyumba yenu, wala hamtafata kazi yenu, hamtafata. Ndio anapiga baba, angaliki hapa barabarani anazungumza, ngoja ashindikize. Fanya mimi nachelewa na muda mrefu na kungoja hapa, niko hapa kuzero hapa, zero ya juu yenu kidogo hapa, nimefichama hapa nyuma kisufu cha nyumba kidogo, asinioni. Unafichama wewe kijana saa 3 pembeni usoni mwa nyumba unamngojea mwanamke, utakuwa savaa lini? Utahifadhi Qur'ani lini? Ndio pale anahifadhi aya 10 zinamtoka, akihifadhi aya 20 Warabu watoka kapata hapa, kanaanza kuhifadhi mpaka uzee wake. Qur'ani ni maji. Wewe utakuwa na fikra mbili, mfata tuwili kamoja umponyoka. Ndio maana wasavaa wa Afrika wachache sana, sababu wameshughulishwa. Tayib, amesema hivyo mfakiri mmoja, safa mmoja wa Sudan, ndio alikuwa na develope kwa nini hakuna wasavaa wengi katika Waislamu. Huyu mfakiri ni mtu wa Sudani, alikaa ndani siku 8 kufikiri vile Uislamu utaenda ulimwenguni, vile una uharibu, mpaka kifo kikamkuta ndani. Leo ukifikiri ukisema ulimwenguni vile wanavyoni wameharibika na watu mama wameharibika, mtu anaenda kadamnas kwenye hutuba ya Laidi anashambulia vitu vyenye undani wake havijui. Uwanja wa Laidi wanakuja wageni kemu wa kemu, Uislamu anaeleza vitu vyenye ana habari nayo. Wala taqif ma laysa laka bihi ilmu. Hakuna Uislamu wa kuwateka watu, hakuna Uislamu wa kuuana. Mtume hakuishi hivyo. Hao wote ni mabandi, ni magaidi. Shekhe, wewe ulisha kwenda kule kwenye nchi yao, unajua lengo lao, kaike nao, uzungumze nao. Kwa nini mnapigana? Haki gani mmedhulumiwa? Usitoe fatwa bila kuwa na ilmu. Twende tukaswali uwanja wa Laidi, wengine wanaambia simama, wanakusopa. Mimi nakuja kuswali na nini na kurumeti. Mimi nakuja kuswali. La haula. Ni mambo yenyewe hayahadisiwi. Anasimama mtu kwenye hutuba kadamnasi, vyombo vinamtepu, anasema maneno yasiyokuwa na haki, yasiyokuwa ya kweli, maneno yasiyoyajua. Mbona mimi sikutoa hutuba? Nilikuwa na wanafunzi wangu wote, mnajua muda mrefu nimewaunda, lakini wallahi wakati RPF ilishindwa, Rwanda ilishinda, ndio niliona watu wenye imani na nchi yao. Miaka mingi kama miaka 30 waliumia watu kunchi yao. Niliona mfano watu wako Amerika, wako Kanada, Australia, watu Wanyarwanda wa dunia nzima walirudi Rwanda. Nikekana mmoja, sikusema kwenye hutuba wala nini, sijui sababu zao, ndio akanambia kama sisi tumenyanyaswa miaka 30, hatuna hamu na nchi yetu, sasa hivi tumepumua. Sasa Waislamu, mimi nitaingilia tu hayo, wanafanyaje ukabila bila kujua ilmu. Sasa watu wengi wako nivo mikutano yenu mingi kumuzakara, sijui wapo, nasikia mtu yuko anasimama anashambulia watu sijui wanani wa Somali, anashambulia sijui watu wa Afghanistan. Wewe unashambulia vitu wenyewe hujui.
Leo radio zenu zote zenye mnasikiliza leo ni BBC London. Neshaona watu mimi wanapinga aya za Qur'ani kwa mawaidha, sema hapana shehe, usidanganye, tumesikia BBC. Sasa we Muislamu unapima aya na BBC, ngojeni nje itawaueni. Zile ni habari zina mipango mingi, zinachunguliwa. Kuna habari hazipitishwagi. Kuna mambo ya ajabu yametokea hii mwezi, mbona yapitishi? Yasema mara moja akavutwa. Ni mambo ya kimuujiza ya kidini. Mwe mnaenda kule kwa internet, mimi sitaki kuambieni na kule kwa kesati mkatizame. Hakuna mtoto alizaliwa na Qur'an. Maradio anatangaza na kila wiki zile aya zibadiliki. Mbona BBC London haitangazi? Someni mawaidha yenu ni BBC. Mtamwambia Mwenyezi Mungu habari za BBC. Leo Waislamu wanapinga aya na hadithi wazi kwa habari za BBC. Tusome dini siku ya Ijumaa. Mwezi mmoja una wiki 4, Ijumaa 4. Tutasoma nini Ijumaa 4? Qur'ani juzu 30. Juzu moja linaweza kuwa sura moja ina karibu ni aya 286 kama surati al-Baqara. Hizo aya 200 ndefu ndefu, wiki 4, mwezi mmoja, utasoma aya ngapi? Ni hutuba ngapi? Surati al-Baqara yenyewe ni hutuba ngapi? Mna amri 1000, makatazo 1000. Al-Baqara yenyewe bado Ali Imrana, bado surati Nisai, wende Maida. Kumfungia kondoo na mbwa mwitu ndani. Yule kijana mdogo rijali. Shemeji ana tabia tena na shemeji yake. Ameenda kukoga, mkubwa wake hayuko, amekaa pale barazani kwa tuma television. Anaenda kule kudushe, kule kuna madushi ya ndani. Anakuja mwanamke na kikwembe kimoja kakifunga umu. Hana hajapangusha na sime. Kikwembe kimeroana. Anapita pale mbele ya shemeji yake. Ha? Unajua kazi ya wanawake. Yuko anaandika 50, 50, 100, 50. Yafanyaje? Maumbile. Nabii Yusuf hakumkimbia Bibi Zarekh. Hakumkimbia, sio Nabii Yusuf, surati Yusuf. Acheni mwe na Uislamu wenu wa ujanja ujanja. Ndio maana mimi nimetoka. Na niliomba ruhusa nikatoka. Wanamlaumu, wanasema mwe mnalaumu mjue kwenye mwiba uliingilia. Mwiba kule uliingilia ndiko utolee. Sio mwiba uingilie hapa ukautolee hapa. Utachana ngozi yote mwili. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Mtume akasema jitahadharini na kuingia kwa wanawake baki. Akatokea sahaba akasema araaita alhamwa, unaona aje bwana Mtume shemeji? Sikia vile Mtume alisema alhamu almaut, yeye bora wengine wote, huyo ndio mauti, mwanake huyo ndio hatari. Wengine atafanya mipango kwanza, au sabaianagi, mbona uniamkii, azoweye mpaka miaka ipite. Lakini shemeki na shemeki yake wana utani, anaweza kupita hivi akampiga akakofi kule nyuma pap, we shemeki, nakutania shemeki. Hawa ndio mchezo, hawa ndio kifo. Watacheza tu warukiane, hakuna kufanya mipango, amtongoze, andike barua. Hii ni hadithi ya Mtume mutafakun alaihi. Nasoma hadithi nyingine moja, ni katika jambo lingine nimelilenga, alafu yangine nitaendelea jioni. Subhanallah. Sikilizeni hadithi ya pili. Hadithi ya pili amepokea muhenga wa tafsiri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas ndio alipokea hadithi hii. Anasema hivi: la yakhluwanna ar-rajul bimra'atin illa ma'aha dhu mahrami, mwanamke asendi baki mahala pasiri na mwanamume na mwanamke baki, ila ule mwanamke awe na maharimu wake. Hapa Waislamu, chumba wenu wote wanaoana, watu wameshaonjana, Wanaoana watu wako na mimba, binti umemsomesha, umemlea mpaka chuo kikuu, unamletea uhuru aje kubikiriwa wakati wa uchumba. Waswahili wote Buyenzi, badilisheni leo, mmesomeshea kwenye khutba. Anakuja mchumba wa binti wake, anaonyeshwa mlango, baba njoo huku, mchumba wako yuko mle mle. Ule kijana anakuja, kijana mbichi, bado selile za ujana zinateremka, bado ndio ndevu zinachomoza. Haya maneno Mtume ndio aliyasema, siwachekesheni. Shabu marad ndio Mtume alimuita, kijana mbichi, sere za ujana zingaliki kweli. Unamuingiza kula, mtena mtu wake amelala, unaumwa, anakuwa anamshika kichwa, anamtania, anamtania, maumbile ya mkubalii, wanakuwa wanapandana umo, anakata saa 2 saa 3 yuko umo. Watasema watu waona mwezi wa 7 ungali mwezi wa pili, kisha mtia mimba. Unasikia oh, ile programe ilibadilika, mchumba wake anataka kusafiri, kwa hivyo ataoana mwezi wa 3. Ndoa ya mwezi wa 7 ihamishwe mwezi wa 3, ana kitu kisha shiba. Hii ndoa dini inaita sitra, ndoa ya kustiri aibu. Haya yote nini? Kukosea, sio uchumba wa Kiislamu. Ndio Mtume anasema asiingii mwanamume baki na mwanamke mahala pasiri ila wako na maharimu wao. Jambo lingine watatu ambalo ndio tuwezi kuachia, ndio tutamalizia kwenye hutuba yetu, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masiratu yawmin wa laila illa ma'a dhi mahramin. Sio halali kwa mwanamke anayemwamini Mungu na siku ya Kiyama kusafiri safari ya usiku na mchana bila kuwa na maharimu wake, ila awe na maharimu wake. Najua mahajati wengi leo Ijumaa ingine hawaji. Mahajati wengi waendaga Hong Kong. Mahajati muogopeni Mungu. Mahajati mnaendaga Dubai kila safari. Mahajati mnaendaga Maka. Muogopeni Mungu. Nasoma hadithi ya Mtume. Hadithi ya Mtume haina shaka. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema kharajatil mar'atu hajja wa inni qad kutibtu ila aljihad. Qal intaliq fahuj ma'a imra'atak. Allah. Alikuja sahaba kwa Mtume. Hii hadithi mutafakun alaihi. Eti wanachuoni wanasema fitina zikiaminika. Ewe shekhe wangu, mimi na wewe hapa Burundi na wanasafirisha mahujaji Waislamu, okopeni Mungu. Haya siku ya Kiyama yatakusuteni, yatakusuteni siku ya Kiyama. Ewe Mtume, mke wangu anataka kutoka mwaka huyu, kapata uwezo wa kwenda hija, na mimi hii vita nimo emo na kwenda vitani. Mtume akamwambia acha, intaliq fahujja ma'a mraata, wacha kwenda vitani, nenda na mke wako ukahiji naye, shinda vita umpeleke mke wako ukahiji naye. Haya maneno ya Mtume. Sasa huyo mwanachuoni ataniambia hivi sasa Burundi kuna watu wenye imani kuliko Muhammadi wako eh? Wasafirisha mahujaji. Wallahi mimi mwenyewe nishaenda mara 4, hapaaminiki. Kila safari nilikwenda, wanaenda wanawake na wanafunzi kwenda kurangua vitu huko, wanapotea. Mwongoza msafari wa hija atafanyaje? Asilali. Anasema wataonekana kesho, polisi itawaleta. Wanajilalia zao. Kesho mmoja kuwaona Kama saa 4, saa 5 wanapotea kumaduka huko mpaka masarani ya usiku. Mle mle wakifika wanapanga hoteli fasi ya kuikaa, wanaume juu, wanawake huko. Wale wale wa surveyor wenyewe ndio wanapeleka mahujaji. Unateremka usiku hivi kwenda upite chini, unaona mavile visima vya kupandia kwenye ngazi, yuko mle na wanawake. Ule muongoza msafara wa hija yuko anaongea nao. Muwatizame kama sio vijana wadogo, na mtizame imani yao. Sio wale wanapiga vipande, wanapiga ramli, wanalia kwenye maiki, mwe mwajui. Mtu anafanya kitu Mungu anamuona, ndege zinamuona, analia, machozi yanamtoka. Umwamini kweli? Hamuogopi Mungu na viapo anaweka. Mtajua mambo yenu. Mtume wakati wake fitna ilikuwa inaaminika, hawapandi ndege, hawalali Ethiopia, wanaume kule juu, wanawake chini. La haula, hawaendi Maka kupanga chumba, wanatoka hovyo ule muda, wanakwenda wanarudi, wanakwenda. Ya Rabbi, leo fitna ni nyingi sana Maka. Kuna shekhe ndugu yangu, mkamuone mkamuulize, simtaji jina, ili jambo lina fitna, tunakwenda naye tunatoka katika haramu. Tajiri mmoja anamsabahi, sema shekhe, salamu alaykum, salamu alaykum salam, wanataniaga naye, shekhe nifikishie salamu. Mimi sijui wako Pemba wanaelewana kwa mifungo ya vilemba. Mimi sikusema kitu, shekhe ndo akanizindua. Sikia vile jamaa ananiambia. Jamaa alikuwa na rankine rafiki yake alitembea na mke wake, na yeye akafanya sababu zote aje na yeye na mke wake Maka aje kumlipa. Mimi nikamwambia siku moja, ndio shekhe ananadisia, nimwambia shekhe, hayo mambo sio ya kulipana, hayo mambo ni wewe tu kumshtakia Mungu. Kuna kitu kenye mtu akikufanya huwezi kumfanyia, kama mtu akikuzinia na wewe huwezi kumzinia. Anampa shekhe aya Waislamu wa leo, si mwe mnasema an-nafsi bin-nafsi la haula, mwe ndio mnasema mashekhe, akiua na we muue, akikata pua mkate pua, akitoboa jicho mtoboe jicho. Shekhe akamkumbusha, unasikia akikuzinia na we mzinie? Mbona haikuja hiyo? Yale yamekuja katika aya ndio ya kisase. Kwa hivyo Waislamu, hilo jambo alitoisha Burundi kwa sababu ni biashara, na kama aliishi, mimi nimejitoa dhima leo shingoni, nimeeleza sababu mimi siogopaki kueleza haki, nitahesabiwa na Mwenyezi Mungu. Bado yangine yaliyoharamishwa tutaendelea nayo jioni insha Allah, na kutoa visa kidogo kama viwili kuhusu hili jambo la kuikana mwanamke baki mahala pasiri. Hata kama mnasomeshana Qur'ani, msikae mahala pasiri. Tulishaligundua mzee wangu siku hizi aji alipata kunishtakia, alikuwa anapenda kujaka anajikala hapa mzee Kasesa anajisomea Qur'ani masaa 9, wanasoma mle makoridor. Alishaona shari nyingi, hata mimi alinitahadharisha. Watu wanasomeshana abasa kila siku nakupaga hichi kisa, kumbe mzee yuko pale hawana habari. Sauti inaanza kwanza kutokea mwalimu, abasa watawalla, abasa watawalla. Anasikia tena abasa, haitoi kwa sauti, abasa namna gani hii? Kumbe mwalimu aliendelea, mwanafunzi ndio hivyo yuko anafanya kusudi. Wanawake wana hatari shekhe, inna kaidakunna adhim. Ana mtoto mzawa, sio hata mwenyewe alislimu, anashinda kusema sin, anafanya kusudi. Mwalimu anamwambia abasa, yeye anasema abatha. Siga kitimbi, anageuza hurufi ya Qur'ani apate dhambi, mwalimu amguse. Mwalimu akaja kumgusa, hapa sio abasa we, abasa. Anasikia sauti ya mwalimu ilishabadilika, abasa. Qur'ani hiyo wanasomeshana Qur'ani. Sasa mkiimba mimbo au mwike mahala pasiri, nitakupeni hiyo siri imo ndani ya Qur'ani leo.
Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda Allahumma an khulafa ar-rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra dhalin wala mudillin wala fatin wala maftunin wala mubaddilin wala mughayirin ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimuna fi mashariqi al-ardh wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma damir a'da al-islam wa a'da al-muslimin. Allahumma mazzikhum kulla mumazzaq. Allahumma irfa anhum afiyatak. Allahumma shattit shamla a'da'i al-islam. Allahumma mazzikhum kulla mumazzaq. Allahumma ja'alna mimman yatamassakuna bikitabika ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.